Rais wa Marekani anaonekana kuzidiwa na hii vita. Je, nini kinaendelea Marekani? Na mpaka hivi sasa rais wa Marekani amechukua hatua gani?
So mambo yamezidi kuwa mabaya kiasi kwamba kwanza Marekani inasema imepata shortage. Kwa Kiswahili sijui niseme imeishiwa, ila kuishiwa sio hivyo, yani kama vile wanaelekea kuishiwa makombora ya kurusha kwenda Iran. Kwa hivyo kinachoendelea sasa hivi, wanajeshi wameanza kuchukuliwa ili waende kule wakapigane na Iran. Sasa guess what? Wakati hawa wanajeshi wakisafirishwa, walipofika kule, kumbuka kambi za Marekani zote zimepigwa mabomu eh? Kwa hiyo wakataka kutumia kambi za Spain na Spain wakasema ah, ah, hapa hatutaki ndege zenu zitue, hatutaki mtumie kambi zetu sisi kupigana na Iran, hatutaki kuingia matatizoni, sijui unanielewa. Mara Uingereza nao wamebadilisha maamuzi kutoka kwenye kukubali kambi zao zitumike. This time around wanasema na wao hawataki kuingia matatizoni na Iran, kwa hiyo hawataki kambi zao pia zitumike. Kwa hiyo I don't know what is exactly going to happen kwa hao maaskari wa US, lakini pia kufikia leo Marekani ilikuwa inasema kwamba ni askari wake sita tu waliopoteza maisha kwenye hiyo vita ya Iran tangu wao waanze kusafirisha askari baada ya kuishiwa makombora, lakini Iran imesema kwamba imeua maaskari wa Marekani takriban 156 na wachambuzi wanadai kwamba huenda idadi ni kubwa zaidi ya hiyo, ila Marekani, serikali ya Marekani I mean, haisemi ukweli kwa sababu wananchi hawakuunga mkono hii vita kutoka mwanzo. Kwa hiyo rais anaogopa kuambia ukweli wananchi wake kwa sababu itazidi kuleta matatizo, kwa sababu as we speaking, kuna baadhi ya raia wa Marekani wanafikiria kwenda barabarani kuandamana ili kumshinikiza rais wao aache kutafuta vita especially na Iran, kwa sababu wanaogopa. Sasa kwa mfano, sasa hivi wananchi wanawaza kama ameishiwa makombora, nini kitatokea sasa? Maanake kaka zetu, baba zetu, dada zetu ambao ni wanajeshi ndo wanaenda kufa, na wao pia wakishamalizwa nini kitatokea? Na ikumbukwe kule hawana kambi za kufikia, yani hadi hoteli ambazo zimelaza au maafisa wa Marekani zilikuwa zinapigwa mabomu, zote zinalipuliwa. Kwa hiyo kule hawana pa kufikia. Hali ni mbaya kiasi hicho. Lakini sasa kama hiyo haitoshi, the orange guy ndo kwanza amekuja mtandaoni akawachamba UK na Spain, amewapa vichambo Uingereza na Spain, kamwita Uingereza kigeugeu, kasema hana msimamo, hatoi ushirikiano, wakati yeye kawasaidia sana wale kwenye mambo yao. Alafu kuhusu Spain ndo kawawekea vikwazo vya biashara, akasema kuanzia leo wafanye biashara na Spain. Kwa nini wamnyime kambi? Kwa nini wamnyime kambi zao za kijeshi, yeye asiende kupigana na Iran? Lakini pia wakati huo huo serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake imewapa taarifa wale wananchi wake walioko kwenye zile nchi za Kiarabu eti kwamba hawawezi kuwapa msaada wa kuwarudisha nchini. Kwa hiyo kama kuna mtu kuna namna anaweza akafanya yeye mwenyewe akarudi nchini Marekani afanye tu, wao kama ubalozi hilo jambo hawaliwezi kwa sasa hivi. Unaelewa hali inakuwa mbaya kiasi gani mpaka ubalozi unawaambia watu watafute namna zao wenyewe, ubalozi hauwezi. Yaani serikali inakiri kuwa haiwezi kuwaokoa wananchi wake. Unaelewa mambo ni mabaya kiasi gani?